Nataka kumhakikishia watu wetu wa South Maragoli, tutarudisha hii mlima vile ilikuwa miaka 30 ambayo iliisha. Na wale ambao walikata msitu wetu kama wako hai watarudi wakute kwamba tumerudisha hii msitu vile ilikuwa. Kwa kuenda mbele, huu msitu ni rasilimali kubwa sana kwa kaunti yetu. Na hivi karibuni tutakaa pamoja na Ministry of Environment, Forestry and Climate Change na washikadau wengi. Tunataka kutengeneza ile plan inaitwa Integrated Forest Management Plan for Maragoli Hills. Tunataka hiyo plan tuitengeneze ambayo itakuwa ya miaka 10 mpaka miaka 20, ili tupange vile hii mlima itakuwa. Tusiwe tunapanda miti bila kujua hapo mbeleni tutafanya nini. Na kwa hiyo mpangilio tumepanga kuweka vitu tofauti tofauti, vitu ambao tutahakikisha kwamba jamii ya area hii inafaidika kwa msitu huu. Kwa vile mkiangalia sehemu zingine za Kenya, watalii wanakuja wengi, na hizo sehemu zinafaidika kabisa kwa pesa ambazo watalii wanaleta. Kwa hivyo hii area yetu itakuwa area ya muhimu sana kwa utalii. Tayari tunafanya kazi na Tourism Development Authority kuona vile tutaipanga. Tutaweka vitu tofauti tofauti, campsite tutaweka, eco-lodges tutaweka, nature trails tutaweka na vitu mbalimbali. Kwa hivyo mjipange, tufanye hii kazi pamoja. Nataka kutoa shukrani pia kwa Community Forest Service ya area hii. Tumefanya na nyinyi kazi kwa njia mzuri sana, na hasa jamii. Tangu tuanze kufanya kazi na nyinyi, hii mlima umeanza kurudia vile ilikuwa. Mmeona kwamba maji ile ilikuwa imepotea imerudi. Hata tumeenda hapa juu tumekuta maji sasa inarudi. Zile ndege zilikuwa zimepotea zimerudi. Mvua mmesikia hapa MP wenu akisema mvua ilikuwa imepotea sehemu hii, lakini kwa vile tumeanza kupanda miti na zinaendelea, mvua imerudi. Kwa hivyo hii msitu itakuwa ya muhimu sana. Mwisho, ningependa kwa kusema kwamba sisi watu wa Vihiga, serikali ya Vihiga, tunatoa shukrani kwa serikali kuu ambayo inaongozwa na President William Ruto. Alikuwa hapa last week na tumekubaliana ama tukazungumza maneno mengi kuhusu maendeleo. Tuko na wengi ambao wanasema hakuna maendeleo ambayo inatendeka, lakini mimi nataka kumwambia kama gavana wenu, tuko na miradi mingi ambayo saa hizi tunafanya pamoja na serikali kuu. Ni vile tu hatujaanza kuzungumza, lakini wakati ikifika tutaanza kuzungumza na mtashangaa vile kazi ambao tunafanya na national government. Kwa hivyo nataka kurudia vile nilisema wakati nilikuwa Nyang'ori kwamba sisi hapa Vihiga County tuko ndani ya serikali na tunafanya na serikali na tunahakikisha kwamba miradi yote ambayo serikali inaanzisha kwa county hii inatekelezwa. Na nataka kusema kwamba Prime Cabinet Secretary wetu ndio yeye anatusimamia huko. Mimi hapa nimelinda nyumbani. So Prime Cabinet Secretary, usiwe na wasiwasi, hapa nyumbani mimi nimelinda, na wajua jeshi ambao najua what is doing, halizungumzi. Sisi tumenyamaza, lakini tunajua what we are doing. Kwa hivyo wewe chapa kazi huko na sisi tuachie hapa.
Tutachapa kazi hapa, na wakati ukifika ndio mtajua tulikuwa nafanya kazi gani. So wale ambao wanakuja kutishatisha hapa na kuzungumza, hao wazungumze, wako na huru ya kuzungumza, lakini sisi vigogo tunajua what we are doing. Wale wasee wachache wachache ambao wanapotea kidogo kidogo, hawa tutapiga piga warudi kwa nyumba. Watapiga piga kidogo, ni njaa inasumbua hawa kidogo kidogo, tutaona tu warudi kwa nyumba. So msiwe na wasiwasi. Kwa hayo mengi yangu, sasa nikichukua nafasi hii kumuita kirasmi mgeni wetu wa siku ya